Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-iman wal Islam. Wassalatu wassalam ala hadha an-nabiy al-karim sayyidina wa maulana Muhammad Abdullah ibn Abd al-Muttalib wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi ghurri mayamin. Waheshimiwa shehe wetu wa wilaya hii ya Misungwi Sheikh Hussein Hussein, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa wilaya, Mheshimiwa shehe wa wilaya wa kata hii ya Misungwi, mwenyekiti wa halmashauri ya kata ya Misungwi, katibu wa kata ya Misungwi, mashehe wa kata mlioko hapa, tambue uwepo wa afande OCD ambaye anamwakilisha au amemwakilisha mkuu wetu wa wilaya. Tambue uwepo wa Sheikh Msafiri Kitumbo kutoka mkoani Shinyanga, ambaye ni mkuu wetu wa jumuiya ya kuendeleza Qur'an na Sunna kule mkoa wa Shinyanga. Tambue uwepo wa Sheikh Zaidi Tambwe Chichi. Tambue uwepo wa Alhaji Rajab Hamisi Rajab ambaye ni mlezi wetu, mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa na mlezi wa wilaya ya Misungwi. Tambue uwepo wa viongozi wote mlioko hapa, na baba na kina mama na wote mliohudhuria, Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bila kumsahau katibu wangu wa baraza la masheikh BAKWATA mkoa wa Mwanza ambaye ametufanyia kazi nzuri hivi punde kuendesha harambee, Alhaji Sheikh Othman Masasi. Kwa ujumla, kama alivyosema shekhe, muda umerefa na sasa ni takriban saa 8. Isiwe na maneno mengi zaidi ya kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa kata yetu ya Misungwi kuamua kumshukuru Mola kwa kupitia sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi naamini kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila jambo linakuwa na kila jambo litatimia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na kuwaombea Mungu, na wala wasione kwamba kwa kuwa mahitaji ilikuwa milioni 21, jitihada zao zimefikia kupata milioni labda 800,000 9, wakaona tumepoteza fedha, bora ule mchele ungeuuza ukaongezea kwenye ujenzi wa msikiti. Hapana, kupitia kwa Mtume kila kitu kinakuwa. Man takun bi rasulillahi nusratuhu, yeyote yule ambaye kwa Mtume tu anaamini msaada wake, intalqahu usdu fi ajamiha tajid, hata ikutana na simba kwenye chaka lake utanusurika. Kwa mimi nina hakika kwa uwezo wa Allah, kwa sababu ya kumtanguliza Bwana Mtume tutafaulu na muda utapungua kumaliza msikiti wetu.
Sallallahu alaihi wasallam,
Semeni inshallah. Si haba kama mlikuwa mnatafuta milioni 300 na kitu, mmeweza kutapata zaidi ya milioni 200.
Hata kama ni kwa miaka 4 na kiwango chenu ilikuwa ni miaka 3, lakini mmeweza kukamilisha kwa 75%. Hili ni jambo la kupongezwa sana. Na mimi waombe tusife moyo, tuendelee kusimama hivi na inshallah tutatoka hapa tulipo. Miongoni mwa mambo ambayo BAKWATA mkoa itayafanya ni kushirikiana na uongozi na kamati ya ujenzi hapa kuhakikisha na baadhi ya watu tumeshawaona na kuwaeleza kadhia hii hapa, na majibu yao ni mazuri. Baadhi yao ilikuwa nije nao leo, lakini wameniambia Sheikh, nenda, sisi tutakuona. Tumuombe Mwenyezi Mungu kauli yao na kwa baraka ya Mtume watuone kweli. Lakini tumie nafasi hii kuwapongeza Waislamu wote wa Misungwi. Mimi naujua msikiti huu namna ulivyokuwa, na tumesomewa kwenye risala hapa ni toka 1947, msikiti ambao ulijengwa kwa dongo, lakini Sheikh Hussein, Mungu amlipe kheri na kamati yake, leo tuna hakika msikiti kwa namna ulivyo utasimama zaidi ya miaka 100. Kwa mimi naamini msikiti tutamaliza na mambo mengine ya kheri ya maendeleo tutafanya. Jambo la muhimu, tusidharau shilingi kumi kumi ambazo tutazokuwa tunazitoa wenyewe. Naomba nitumie nafasi hii kukazia kwamba tunaendelea kumaliza msikiti wetu bila kusahau mpango wa maendeleo tulionao katika mkoa wa Mwanza. Tumeamua kupitia vikao, tunakusudia kujenga kituo cha afya kila wilaya, na tayari tumekubaliana wilaya ya Misungwi ni wapi tunajenga, na tayari tumekubaliana kuunda kamati iko tayari. Imekuwa taarifa leo kupitia kwa Katibu Shaabani kwamba mpaka taratibu za ufunguaji wa akaunti zinakwenda kukamilika. Ukichelewa mpaka Alhamisi akaunti itakuwa mkononi. Na lengo letu ni kwamba shilingi kumi kumi, mia mia, elfu moja moja tutazokusanya, basi tuzihifadhi na kwa haraka tuanze. Waislamu hawa wanataka kuona jambo limeanza. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaomba tu tuendelee kuyafanya hayo, tuendelee kuyasimamia hayo bila kuacha kuongeza juhudi za kukamilisha msikiti kwa 25% zilizobakia. Lakini mtazamo wetu wa mbele tunaelekea kwenye kujenga kituo cha afya. Semeni inshallah. Tunayo kauli mbiu inayosema, kwanza kauli mbiu ya BAKWATA inatuambia BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Tuseme wote, BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Tunayo kauli mbiu ya mkoa wa Mwanza, tunasema BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima kwa maendeleo yetu. Tuseme wote, BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima kwa maendeleo yetu. Na tumeongeza neno kwa tunasema BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. Haya tumedhamiria na tumeyapitisha kwenye vikao. Twendeni tukajenge hospitali. Hatuwezi kuwa watu wa kulalamika, hatuwezi kuwa watu wa kupiga kelele. Tusisubiri Tukiamini tutapata msaada utakaodondoka kutoka mbinguni au utaota kutoka ardhini. Hakuna. Hata hizo nchi unazosikia Saudi Arabia, Libya, Sudani, sio Abu Dhabi na kadhalika, na wao kule wanachangishana. Mimi ninayasema haya nimetembea kwenye nchi hizo. Ukishuka airport unakuta vibubu, changia msikiti, jenga, chimba kisima na vile na vile. Ni wananchi wa huko wanafanya. Hata serikali yetu yako mambo wananchi wanaanza kufanya, serikali inakuja inamalizia. Hakuna jambo kutumia rasilimali watu. Kwa nitumie nafasi hii kuwatia moyo, kama tumeweza kwa miaka 4 kukusanya milioni 200 na kitu, tukaonyesha kitu hapa, hatushindwi kwa miaka 4 mingine, na inshallah hatutafika 4, itakuwa katika 2, kutafuta milioni 200 zingine kujenga kituo cha afya. Sema inshallah. Kwa hesabu nilizopewa naambiwa kituo cha afya ni kama milioni 180. Sasa utaona tunaweza. Tulikuwa tunafanya hesabu kwamba ikiwa watapatikana Waislamu 3,000 tu katika wilaya hii ya Misungwi, 3,000. Chukulia Misungwi Waislamu wako wangapi? Chukulia Usagara Waislamu wako wangapi? Chukulia Kamanga Waislamu wako wangapi pale nani, Kigongo Feri, Misasi, waeleweshwe vizuri. Kuna baadhi ya maeneo watu wanafikiri kwamba lazima mchango au kuchangia au kutoa sadaka utoe fedha. Hapana, lazima viongozi tubadilike. Yuko mtu hana shilingi 500, hana 1000, lakini anaweza kuchangia ndoo ya mpunga. Yuko mtu hana ndoo ya mpunga, lakini anaweza kuchangia kuku wake. Jana tukiwa Misungwi na Sengerema, tumetengua mashehe wa kata watatu, tumetengua nyadhifa zao. Makubaliano ni kila kiongozi achange 500 kwa wiki. Maana yake kila kiongozi achange shilingi 6,000 kwa miezi mitatu. Sasa unaletewa taarifa, unaambiwa kata fulani iko sifuri, ni empty, hamna kitu. Unauliza nini? Waislamu hawakuchanga. Na wewe shehe wa kata, ukisema Waislamu hawakuchanga tunakubali. Ukisikia kata ya BAKWATA ina viongozi 26, shehe wa kata, katibu wa kata, mwenyekiti wa halmashauri ya kata, mweka hazina wa kata, wajumbe 7 wa halmashauri ya kata, halmashauri ya kata watu 13. Sasa ukiambiwa kwamba hii kata shehe kwenye mpango wa maendeleo iko sifuri, maana yake nini? Maana yake na viongozi wamefanyaje? Wamegoma, hawajachanga. Sasa hatuwezi kuendelea kuwa na viongozi ambao tunakaa kwenye vikao tunaamua, halafu wao wenyewe wanasabotage. Haya, viongozi wako 25 hawakutoa, wewe shehe wa kata, tungeziona sita zako. Na hii miezi mitatu jamani, miezi mitatu, aibu. Sasa hii imetokea kule Sengerema, tumetengua mashehe wa kata watatu, tumeambiwa waendelee wafanye shughuli zingine, tunatafuta mashehe wengine pale. Na nimesema kuanzia sasa, hata tunapotaka kufanya chaguzi zetu BAKWATA, tusiwatafutie watu kwa nguvu kuwapa fomu. Bado tuna utaratibu, anachukua fomu, bora tutane wawili, kwa sababu ukimpa fomu hivyo kumpembeleza, na wakati mwingine unaona vibaya, unamlipia na kumlipia ile fomu. Matokeo yake siku tukisema tunataka mpango wa 500 500 hatoi. Lakini wakati hatoi 500 kwa wiki, ana uhakika wa kwenda kwenye kahawa kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni. Kwa uchache ukienda kwenye kahawa asubuhi unatumia shilingi ngapi? Fanya 200, jioni 200, kwa wiki 1400. Mpaka asubuhi 200, jioni 200, itakuwa 2000.
2800. Haya, leo tuna simu hizi za mkononi, mtu ana Zantel, ana Airtel, ana Vodacom, na wakati mwingine zote anaziwekea muda wa maongezi. Juzi mtu mmoja akuja ananiambia, oh shekhe, unajua kuna wahadhiri wanakuja hapa wanawaibia Waislamu hela, wanawadanganya sisi kuna maji yametoka Jordan, yametoka Syria, wanauza 10,000 10,000. Nikamwambia acha waibie. Akanishangaa sana, shehe unajibu hivyo? Sasa ndio, acha waibie. Ni Waislamu hawa tukiwaambia tunataka kujenga hospitali watoe 500 500 hawatoi. Sasa Mungu analeta masabani, masabani sio wako motoni tu, hata hapa duniani wako, wanakuja wanapiga uongo, wanachukua hela na wanasema kabisa tutakwenda Mwanza kupiga hela. Sasa lazima tubadilike jamani. Shehe wa mkoa, mimi natamani kuona sisi sote wana Mwanza tunaacha athari. Wenyewe wazungu wanasema tunaacha legacy, na Qur'ani imesema tunaacha athari, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Leo Sheikh Hussein hapa, Mungu ambarikie. Maana yake Sheikh Hussein anaishi miaka 100 mingine. Ni chini ya uongozi wake ndio umejengwa msikiti huu, ni chini ya uongozi wa kamati ya ujenzi imejenga msikiti huu. Tena baadhi ya wajumbe ni watu ambao ukiwatazama unaona kabisa wengine ni Mungu amewapa mtihani. Kuna kiongozi mmoja kwenye kamati hapa, Mungu amempa mtihani. Mwenyekiti wa ujenzi ana uhafifu wa kuona, japokuwa sio jambo la ajabu. Naye Abdallah bin Umm Maktum, Mtume aliwahi kumwachia hadi mji akawa kiongozi wa mji wa Madina. Kwa hiyo niseme sana, naomba mfahamu kwamba tumeamua na hatutakubali mtu yoyote kuturudisha nyuma. Na ujumbe huu unaotoa hapa Misungwi ni ujumbe unaotoa kwa mkoa mzima. Ajabu ni kwamba jamani, kwani wewe katibu wa wilaya au katibu wa kata, mwenyekiti wa kata, katibu, mwenyekiti wa wilaya, wewe shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, wewe hutaki pepo? Wewe uchangi halafu ujitoi? Kama shekhe wa mkoa anatoka mkoani na kuja wilayani, shekhe wa wilaya anatakiwa uende wapi? Shuka chini kwenye kata. Wewe shekhe wa kata uende wapi? Leo tuko kwenye Dhulhijja, tuulizane hapa, mashehe wa kata mmeshatimiza wajibu wenu wa kuwafahamisha Waislamu umuhimu wa Dhulhijja? Haya masiku 9 yana fadhila gani? Yana utukufu gani? Mimi na nyie tunawajua watu waliosimamia na wakajenga mashule kwa makongamano. Sio vibaya tukimtaja Mungu amrahamu. Pale Mwanza tulikuwa tuna mtu anaitwa Ilunga Hassan Kapungu, kajenga kitu kinaitwa Nyasaka kwa makongamano tu, kongamano asubuhi, kongamano jioni, kongamano asubuhi, kongamano jioni, kajenga shule. Pale Shinyanga alikuwa mtu anaitwa Muhammad Isa, amehama tu, lakini mpaka alikuwa na shule, si inaitwaje? Muhumbwe, Muhumbu, kajenga pale kwa makongamano. Sasa sisi watu wa twarika tuna makongamano mangapi? Wenzetu hawa kongamano lao ni sala ya Ijumaa na makongamano wanayoratibu wao wenyewe, labda na siku ya Idi. Sisi maana sasa kongamano ni kukusanyika. Sisi tunakusanyika kwa nini? Siku ya Ijumaa tunakusanyika, sala ya Idi tunakusanyika, harusi tuna maulidi, hitima tunakusanyika. Kuna watu hata kivuna tunakusanyika, akipata mpunga mwingi. Tutumie maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la yajtamiu ummati ala dhalal, haiwezekani umati Muhammad wakutane kile hovyo hovyo.
Iwe hakuna utaratibu, hakuna jambo. Kama hivi leo hapa tumepata shilingi hizo la karibu 700,000, 800,000. Ndio maana ya mkusanyiko. Sio tunaandaa maulidi, tunakuja tunapiga mchele, tunamsifu Sheikh ametuweka kule ndani, Mungu amlipe. Tumepiga kuku, ndizi, nini, kila kitu, samaki, alafu tunatoka asubuhi tunajisifu, alhamdulillah tumepiga bwana, Allah mashallah, misimu wa Sheikh Hussein, kulikuwa kushikiki. Baada ya hapo tunataka tukipiga zile kuku pale, tukija hapa tuzijibu. Na nitumie nafasi hii kuwaomba kina mama, nyie ndio mliomnusuru Mtume, nyie ndio mliomtetea Mtume. Bi Khadija binti Khuwailid alisimama na Mtume, mali zake zilikwisha kwa ajili ya Uislamu. Na waomba kina mama msirudi nyuma, tumalize msikiti kwa haraka kwa 500 500 zetu, tumalize msikiti 25% zilizobakia, lakini tujenge hospitali. BAKWATA Mwanza jenga hospitali. BAKWATA Mwanza ndio tujenge hospitali. Kwani wenzetu wana vichwa vingapi? Watu wa dini zingine wana vichwa vingapi? Wana nyoyo ngapi? Wana mikono mingapi? Wana miguu mingapi? Wameamua tu. Kwa sisi tutaenda kwenye maendeleo, tutaacha malumbano. Wakati mwingine unaona tunagombana bila sababu. Hivi kesho kutwa tutaenda kugombana tena. Na ibilisi imeshaanza kusikia, tunaanza kuulizwa, shehe, somo la Arafa tufunge lini? Naona wafunge lini? Funga hata leo. Yaani lengo lake watutoe kwenye kile tulichoamua. Wameanza swala ya Idi tutaswali Jumatano tarehe 21 ndio itaswaliwa. Sasa wewe kama utaswali Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, swali swali tu. Wewe utakuwa unaswali utaelekea wapi? Kibla. Alafu utasoma nini? Qurani. Ukimaliza swala utatoa nini? Si salamu. Tunagombana nini? Tunachokwambia usitangaze. Mamlaka ya kutangaza ni ya BAKWATA. Ndio kweli, tunaambiana ukweli. Lakini uhuru wa kuabudu nao, katiba ya nchi ibara ya 19 imetoa uhuru wa kuabudu. Lakini usiwachanganye watu. Mamlaka ambayo inaweza kuambia watu tutaswali lini na watu wakafuata na serikali ikatoa ile holiday ni mamlaka ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Sasa hili tusigombanishe, jambo lenyewe linakuja kwa mwaka mara moja. Hili likipita hiyo kesho kutwa, si mpaka tena mwakani. Tunagombania nini? Kwa hiyo msimamo wa BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa sasa ni kujenga hospitali. Tumswalie Mtume. Tunajenga hospitali na hatutaki makeke, kwa sababu tumeshasema sana, tumeshasema sana. Mwisho tumeambiwa ndio tumekuwa wasemaji, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Kwa hiyo hatutaki kuwa wasemaji, wanataka kuwa watendaji. Kwa hiyo tubadilike. Ujumbe huu naomba muuchukue. Nguvu zetu zote tunaelekeza kumaliza 25%, na sisi inshallah BAKWATA mkoa tutasimama pamoja kuhakikisha hizi 25% tunamaliza. Sema inshallah. Tutasimama pamoja, tena hatutanii, tutasimama pamoja ili kuwezesha kwamba tuingie kwenye ile hospitali. Na tumeenda kuona kiwanja kizuri kikubwa, na kwa pale tulipoona ni kama tayari tumeanza 50%. Jengo liko pale. Ni kazi ya shekhe tu atafute wataalamu, aende halmashauri, aende jiji, akimbize na nini, tukae kamati, tuelekezane pale, tunaweza kupatengeneza, tukaanza pale. Watu wanataka kuona tumeanza. Sema inshallah. Wangapi wako tayari tuanze? Asante. Takbir. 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 Basi namshukuru sana Sheikh wa wilaya kunialika na yeye kunitaka niwe mgeni rasmi kwenye hadhara hii.
Lakini naomba niwahusie jambo la mwisho kabla ya la mwisho, nalo ni jambo la kuchukua tahadhari juu ya janga la korona. Ndugu zangu, korona ipo na watu wanakufa kwa ugonjwa huu, na asitokee mtu akasema yeye anamtegemea Mungu, haogopi kufa. Haogopi kufa, Sheikh? Lala mlango wazi. Hivi tukitoka hapa ufike ulale mlango wazi, uone kama wewe kidogo. Kama unamtegemea Mungu. Kuna watu wanadanganyana hivyo. Hapana, ni uongo. Tuchukue tahadhari, tunawe na sabuni, maji tiririka, wenye sanitizer watumie. Ukija kwenye hadhara mbele za watu, vaa barakoa. Mimi nayo hii hapa. Tena nimetengeneza kitambaa. Nikimaliza asubuhi nafika nafua, asubuhi naipiga pasi, nikikaa katikati ya watu navaa. Watu wenye umri wa kuanzia miaka 55, 60 kwenda mbele wajilinde zaidi. Wajilinde zaidi. Watu wenye maradhi kama kisukari, pressure, HIV, sio moyo na kadhalika, pumu, jilindeni zaidi. Kama una sababu ya kutoka, kaa kwako. Korona ipo. Watoto wanapoenda shule wakirudi wanawe. Tuwatengenezee watoto barakoa wanapokwenda mashuleni. Sisi watu wazima, kina baba, tulitoka matembezini, kabla ya kuingia ndani nawa. Mama, kama umetoka kwenye shughuli zako, kabla ya kuingia ndani nawa. Kila mtu amlinde mwenzie. Hali ni mbaya. Wala mtu asije akasema kuna mtu anawadanganya watu hao huko ndio matajiri. Hao wakubwa wanaohamasisha ndio wanakufa. Jamani, haya maneno sio hayafai. Watu wanakufa, hakuna tajiri, hakuna maskini. Huu ugonjwa unampata mtu yoyote. Kwa nikiwa shekhe wenu wa mkoa, nimeona ni vizuri pia niwakumbushe juu ya janga hili la korona na tuzidishe dua, na tumeelekeza kila swala isomwe kunuti, kila swala isomwe kunuti, swala zote tano isomwe kunuti, kwa sababu tukimbilie pia kwa Mungu, tujiangushe kwa Mungu, tugaragare kwa Mungu. Lakini pia nisisitize habari ya kuchinja, tujiandae kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote yule mwenye saa, mwenye uwezo wa kuchinja, kama hakuchinja fala yahdhuru musallana, asije kuswali swala ya Idi. Watu wa Imam Shafi tunasema hii ni sunnati muakkada, sunna yenye nguvu. Lakini wanazuoni wengine wamesema ni lazima, kwa sababu Mungu amesema fasalli li rabbika wanhar, ni amri, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa kule kuchinja ni lazima. Sasa kama una uwezo wa kuchinja na usichinje, maanake ni matatizo. Leta mbuzi hapa kwa shekhe, zichinjwe siku ya Idi, watu waende wakale nyama. Wenye ng'ombe mnaweza ukatoa ng'ombe mmoja mkachinja watu saba. Ng'ombe mmoja mnachangia watu saba. Kwa hiyo kwa kifupi yangu ilikuwa ni hayo. Usiku umerefa, lakini nawapongeza sana na sikusikia kaswida. Sasa sikusikia kaswida mimi sioni raha kama watoto hawakusoma, maana wanatoka mbali na wamejiandaa hawa, na waliposikia kuna maulidi hapa, inawezekana wametunga na kaswida zao. Na nimeenda leo kutembelea kule ambayo hospitali kwetu, tumewakuta hadi wanafunzi wameandaa kaswida zao. Nitafurahi sana kabla sijaondoka tuwasikilize, ili na wao waone kabisa wameshiriki maulidi. Maana kama wamekuja hapa alafu hawakusoma, sijui kama walisoma kabla hatujaja. Walisoma. Basi kama walisoma, yetu yotembelea nasikia haijasoma, isome. Mbona niwaambieni siri moja, inawezekana hamfahamu. Kubakia haya mambo yetu ni vile ambavyo mambo haya yanahudhuriwa sana na watoto. Sisi tulihudhuria tukiwa wadogo, tutapelekwa na wazazi wetu maulidini. Sasa huyu mimi nilihudhuria nikiwa mdogo, huwezi kunifanya nibadilike. Ni kitu inaingia ndani ya damu moja kwa moja. Kwa silaha ya mambo yetu haya kuendelea kitwarika ni kushiriki wao watoto.
Sasa shida nayo huwa ni kama mtangazaji naye akiwa kupita pita madrasa, japokuwa waliotangaza hapo wamepita madrasa, ni kama vile kwenye kugawa wali, akiwa mgawaji ni mtu ambaye hakupita madrasa, wanafunzi wa madrasa wanakula mwisho, kwanza kina baba, mashehe, afu wanawake, watoto mwisho. Jamani, watoto mwisho au watoto mwanzo? Watoto mwanzo. Mtume anasema inna fil jannati dar yuqalu lahu darul farah la yadkhuluha illa man kana yal'abu ma'a sibyan. Tuwe tunawatanguliza wale hizi kasida za watoto tunawapa nafasi. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo, siku ya Maulidi mnajiandaa, unafua nguo siku tatu kabla. Watoto wa kike mama zao wanapata tabu, mama kanga itayarishe, gauni, mtandio. Sasa anakuja hapa mtoto maskini anakaa anapigwa na baridi, hapo anaondoka kusoma kasida. Kwanza kuna kawaida sisi tunaendaga maulidini tunajua wakati wa kurudi mnaenda mnasemana au hawakusoma au basi na udhalili kabisa kwenye moyo. Kwa mimi wasipendi. Mimi mkinialika mwe na subira. Sina haraka. Mmenipa kusema saa 8 basi stoki. Kama hawajasoma watoto wapeni wasome. Wasome, hiyo ndio silaha yetu sisi. Ndio silaha. Siku hizi imekuwa ni kawaida watoto mabinti wa Kiislamu na siaka mtaji. Zamani ilikuwa haiwezekani. Kwa sababu gani? Binti atakulia madrasa atataji vipi? Siku hizi watoto hawaendi madrasa, ndio watoto wake watu wanataja. Yaani wewe Uislamu haumo ndani ya moyo, haumo ndani ya kifua. Wenzetu walipogundua umuhimu wa madrasa, wameanzisha na wao madrasa. Wanaita kwa jina lao. Sitaki kulitaja. Kwa lazima tuyaone haya mambo, hawa tuwape uzito na ustahili. Kwa hiyo ile madrasa ambayo haijasoma, shehe wenu wa mkoa nitakaa hapa nisikilize kasida yenu, na wale mliokwisha soma kama nilivyoambiwa hapa mmeshasoma, basi endeleeni kutunga kasida nzuri za kummadihi Mtume, kumsifu Mtume, kumpamba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo letu ni kuendelea kuenzi madrasa zetu, kuendelea kuzitia nguvu, kuendelea kuwapa nguvu walimu wa madrasa. Tunataka kuondoa unyonge kwa walimu wa madrasa, kuondoa unyonge kabisa kwa walimu wa madrasa, na inshallah tutaweza, tunaweza, tusemeni wote tunaweza, tunaweza inshallah kwa nguvu za Mungu. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na nirudie tena kumshukuru Shekhe wa wilaya ya Misungwi. Amekuwa msaada mkubwa kwenye mkoa huu, amekuwa mzee ambaye anatoa ushauri ambao unatufikisha mbali, amekuwa mtu ambaye harudi nyuma kwenye maamuzi ambayo yana manufaa na Uislamu. Haingiliki kwa majungu, haingiliki kwa maneno, haingiliki kwa fitna. Naomba watu wa Misungwi tuendelee kumuunga mkono Sheikh, tumuunge mkono, tumsaidie maeneo ambayo yana shida, tumsaidie ili tuweze kupiga hatua. Mimi huu msikiti kila nikutazama machozi yanataka kutoka. Sheikh Msafiri tumekaa naye pale, akaambia Sheikh, nataka nikaswali rakaa mbili ndani ya ule msikiti. Sikutegemea msikiti mzuri kama huu. Maana Sheikh Msafiri Kitumbo, yeye jina lake lingine anaitwa, wanamuita Sheikh Kishki. Na nitaka nieleze kidogo juu ya hili jina. Watu wasije wakafikiri kama ameiga jina la mtu. Ni vizuri watu wakaelewa. Huyu ameitwa Kishki toka mwaka gani ule Sheikh?
98. 1998.
1998. Kichwa chake kilikuwa kizuri sana, teke teke. Yeye alimuiga moja kwa moja yule Abdul Hamid Kishki wa Misri. Kwa watu walipokuwa wanamsikia ile mashairi anayotoa na kila kitu wakamwita Kishki. Sasa watu wasije wakafikiri bwana huyu jamaa ameiga Kishki wa Nairobi au Mombasa, wa Dar es Salaam, wa Iringa. Huyu ni Kishki original. Na ndio maana akitoa mawaidha anasoma wakati hali ikoje, aongee nini, na mkitaka msitake mtafurahi. Mwenyezi Mungu ambarikie na muhifadhi, aendelee kusaidia umma wa kanda ya Ziwa. Kwa kweli yeye imekuwa ni kama nembo yetu kwenye kanda ya Ziwa, anaitwa sehemu mbalimbali. Juzi alikuwa Dodoma, mwenyekiti aliponiambia shehe namtaka Kishki wa Shinyanga, nikaambia inshallah nitamuomba na.
Na ametoka Dodoma akaniambia shehe, basi nitafika na nitakuja. Jana akafika Shinyanga akakuta msiba, shehe wa wilaya ya Shinyanga kafiwa na mke wake. Akaniambia shehe, unasemaje? Nikamwambia nazika, ukishazika ni hapo Misungwi. Kwa hiyo ameondoka saa 1 jioni kuja kutudiriki. Mwenyezi Mungu ambarikie ndugu yetu. Nimalize kwa kuwashukuru Waislamu wa Misungwi. Jambo ambalo naloomba la mwisho kabisa ni kuendelea kutunza amani na utulivu wa nchi yetu, kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu adumishe amani na utulivu wa nchi yetu, na tumuombee Mama Samia Suluhu Hassan au Rais Samia Suluhu Hassan. Bado tumeanza kusikia maneno ya hovyo hovyo, maneno ya hovyo hovyo. Oh, mwanamke hawezi kuwa rais. Unajua kusoma, lakini umesoma Qurani, umesoma surati Namli, eh? Kwani yule Balkisi alikuwa mwanaume au alikuwa magole magabu? Balkis, soma surati Namli, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmani. Anaandikiwa barua Nabii Suleimani. Balkis alikuwa mwanamke mwanaume? Na watu wa tarehe wanasema yule mama Balkis ametawala mpaka South Africa, sio Yemen tu, wanasema mpaka Zanzibar, hii pwani yote hii ametawala mpaka Afrika Kusini. Balkis, kuna ajabu gani mwanamke kuwa rais? Kwani anasalisha eh? Haya, ukitaka kujua soma, unaweza usome tarehe. Kuna mama anaitwa Hajira, mke wa Nabii Ibrahim, ndio mtawala wa lile bonde la Maka. Baada ya kutolewa Palestine akaletwa kwenye bonde la Maka. Alikuwa peke yake na mwanae Ismaili mpaka anatokea Zamzam, yale maji ya Zamzam, yuko peke yake. Wasafiri wanaotoka Shamu, Iraki, wanaona ndege zimetuama sehemu fulani, kuna nini pale? Kuna maji, wanakuja wanamkuta mama na mtoto Hajira na mwanae Ismaili, wanabadilishana pale nyama kwa maji, unga kwa maji, mama mtawala pale. Kama hiyo haitoshi, hata ibada ya hija haitimii mpaka umpate mwanamke. Qurani imekuja inasema, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Nani atahija hapo asende Safa na Marwa, asende sa'i, au hija yake ikawa imetimia? Mwanamke naye ameasisi hiyo, alipokuwa anakimbia kumfuata mume wake kumwangalia mtoto, anampata mume anamwangalia mtoto, anakuja mara saba maji yanatoka, maji ya Zamzam, maji ambayo Mtume anasema almau Zamzam au mau Zamzam ni mashuri bala. Mwanamke, watu wasome bwana, siingize mila kwenye dini. Oh, hakuna mwanamke anaweza kuwa rais. Na Mtume kasema nini? Ma akrama nisau illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Yoyote mwenye kumheshimu mwanamke ataheshimiwa na mwenye kumdharau atadharauliwa. Kwa Mama Samia ni rais safi, na nilimuona Mtume nikampenda, akasema bwana, basi tunamuta Mama Samia, mbona rais akiwa mwanaume atumuiti baba Samia au baba Rajabu? Tumuiteni Rais Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono. Tumemuunga mkono Nyerere, rais wa nchi hii, tukamuunga mkono Mwinyi, rais wa nchi hii, hatukubagua. Tukamuunga mkono Mkapa, rais wa nchi hii, tukamuunga mkono Kikwete, rais wa nchi hii, tukamuunga mkono Magufuli, rais wa nchi hii. Sasa tunamuunga mkono Samia na ni rais. Ule urais hausalishi hadi kusalisha msikitini, anaongoza nchi. Kwa la mwisho langu ni hilo kwamba tumuombee dua Rais Samia Suluhu Hassan, tumuombee Mungu aendelee kutawala na anakwenda vizuri sana. Toka Magufuli amekufa, mmesikia wafanyakazi wamekosa mishahara katika nchi. Ndio jambo muhimu hilo. Leo unampima kwenye mkate, watu wanapata. Haya, watoto wetu shule wameenda wakaambiwa leo hamsomi, hela zile za shule zinatoka kama kawaida. Juzi ametoka ile msemaji wa serikali anasema kwamba miezi yake mitatu minne uchumi umepanda. Yeye alikuwa anaogopa kwa sababu sitaki kodi za dhulma, sio nini, naona itashuka shuka, haikushuka, mambo yamekwenda vizuri.
Kwa tumuombee Mungu, kafungua mahusiano mazuri. Jana naambiwa alikuwa Burundi, sio alishaenda Kenya, alishaenda wapi. Mama yule anajiweza, anafanya mambo vizuri sana. Kwa sisi tuwe mstari wa mbele kumwombea Mungu, kumtetea, kumsemea. Na mtu yoyote akitaka kuleta uongo wake, leo Uislamu sio Uislamu hautaki rais mwanamke, muongo. Qur'ani imesema ndani ya Qur'ani imemtaja Balqis mwanamke.
Na ununuzi wa mabehewa, Sheikh.
Kule kwetu Mimi natoka Kigoma, nazaliwa kule. Mtu akiwa muongo huwa anapiga, kuna kitu kinaitwa konkoliko. Sio kama na huku ipo. Konkoliko. Mtu ao Qur'ani haitaki nani? Uongo. Huyo ni konkoliko. Uislamu unatambua. Unatambua na unaheshimu mwanamke. Mwalimu Zada alikumbusha hapa, akanunua mabehewa juzi.
Bilioni 600.
Milioni bilioni 600.
600 Zinakuja mbio za umeme.
Anafanya mambo makubwa huyu mama kwa muda mfupi. Kwa hiyo tumuombee Mungu na tuache maneno maneno. Na ni aibu wewe Muislamu kwa kwenye kahawa pale unasema vibaya Rais Samia. Aibu. Acha. Wewe ukiwa pale sema mambo anayofanya. Na sio unampendelea, unasema ukweli. Na dini yetu haiziwii. Na ninafanya utafiti, mtu mmoja akasema sio hata mila za Kisukuma hazikubali. Uongo. Nimefuatilia nikaambiwa bana kuna watawala wengine ndani ya Usukuma walikuwa wanawake. Mtu mmoja akaniambia hivyo, hivi nafuatilia nijue vizuri. Hata kwenye Usukuma haina shida. Baada ya kusema nawashukuru sana, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh.
La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha
illa Allah.
Firdausi dakika 3 inshallah. Baada ya hapo Sheikh wa